بتحية مبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Antuka kisomo kizuri sana, tunashukuru tena na tunaomba Mwenyezi Mungu azidishe kupanua kifua tena kwa ajili ya kazi ambayo unaifanya, parce que avant wewe même je crois mwanafunzi wako ndio alianza. Atupatiana kisomo kizuri, alhamdulillah, mashallah. Sheikh, tunakuencourager sana uendelee vile kwa ile juhudi ambayo unayokuwa nayo kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Bon, sans plus tarder, tunaingia ku deuxième point. Deuxième point ambayo itakuwa ni kupresenter tu mada. Thème ya kwanza itakuwa presenter na Sheikh Saifullah Abu Maria. Thème hiyo itakuwa ni hizi ndo milango za moto na mateso yake. Na thème ya pili itakuwa presenter na Sheikh Kiwafe, imamu wa Essence. Na thème yake itakuwa siku 10 za Dhulhijja na umuhimu wake.
Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tulete mada nzima inayozungumza moto na shida yake? Hakika Allah peke yake ndiye kaitangaza katika Qur'ani, anaonesha tuweze kuwakemea watu na kuwaogopesha watu dhidi ya moto. Haithuma qala Allahu azza wa jalla fi surati at-Tahrimi ayatuhu asadisa, kwenye aya 6 ya suratu Tahrim Allah anatuogopesha kuhusikana na moto. Anasema ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Ndugu zangu Waislamu, tambueni ya kwamba tuko katika mwezi ama miezi mitukufu, miezi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika suratu Tauba, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika ya idadi ya miezi ambayo ni yenye kujulikana mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Na katika hiyo miezi 12 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema minha arba'atun hurumun, kuna miezi mine ambazo ni zenye kuwa zitukufu. Na katika hizo miezi mine ambazo ni zenye kuwa zitukufu, bila ya shaka ndugu yangu Muislamu, tujue na tufahamu ya kwamba tutaanza pasipo kujidanganya, tutaingia katika mwezi mtukufu miongoni mwa hizo miezi mine mitukufu ambao ni mwezi wa Dhulhijja.
Tunashukuru sana na tunaomba tu sapota ya watu, mtu sapoti kwa hali na mali. Dawa si ya mtu mmoja, dawa ni ya watu wote. Kama wewe hautaweza kufanya dawa kwa kuwatangazia watu kupita mbele, changia basi mchango, toa pesa zako ili watu waende wakasalishe vijijini, fasi zote. Wajitahidi katika kufanya jambo kama na hilo, utakuwa umepata thawabu nyingi sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.